Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, mfalme mwema, mwokozi wangu, ninaliinua na kulipenda jina lako, wewe ambaye ni Mungu mkuu mtakatifu tunayekupenda. Ninaliinua na kulibariki jina lako, wewe ambaye ni Mungu unayetupenda, unampenda msikilizaji wangu wa Tunduma FM, unampenda mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Mwaminifu uliye Bwana, uliye mwokozi wetu. Pokea sifa, utukufu, heshima na adhama ni kwako. Asante Jehova. Ninapinga na kuharibu kila mitandao ya adui Baba katikati ya neno lako. Baba, naarika uweza wako na nguvu na mamlaka yako. Napinga kila mitandao ya fikra za adui katikati ya kupumbaza juu ya msikilizaji na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, isipate nafasi. Naalika uweza wako na nguvu na mamlaka yako. Tawala Jehova na kumiliki tumaini letu. Kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kama alivyonitambulisha mtangazaji, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu na ninagusi kwenye habari ya ualimu ni kuona ukijifunza ukitoka hatua kwenye kufahamu Mungu zaidi. Ndiyo lengo la mwalimu au ndiyo lengo la huduma ya ualimu. Nje na hapo huwezi kupata, kwa kuwa tutaenda kwa vifungu kwa vifungu, neno by neno, ili uweze kujua neno. Mwalimu anakudhibitisha kwenye andiko au kwenye neno la Bwana vile lilivyovuviwa na Roho Mtakatifu. Ndicho ambacho tunachotembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unahitaji kujua na kufahamu sana maana yake nini juu ya mwalimu na juu ya neno ambavyo linahitaji kuwa kwako zaidi na zaidi. Neno letu la leo, somo letu la leo ni kusudi la Mungu kwa mwanadamu kuwepo hapa duniani kibiblia. Somo au kichwa cha somo ni kusudi la Mungu kwa mwanadamu kuwepo hapa duniani kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu duniani au aliyezaliwa, hakuna mtu ambaye yupo hapa naishi tu isha mradi labda ni kama ni yeye amepanga au ni wazazi wamepanga, hayupo. Lakini kuna matokeo yake ambayo yanaweza kuondoa lile kusudi. Kwa hiyo lile kusudi ambalo Mungu ameachilia kwa mwanadamu, kwa hiyo hawezi kulipata kwa kuwa kazi ya shetani au kazi ya wachawi au kazi ya adui ni kuona ukivurugwa au ukiondoka kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekukusudia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kuelewa. Sauli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, Sauli ambaye alivyookoka aliitwa Paulo, ndiye aliyeandika nyaraka 7 kwenye Biblia. Ameandika nyaraka 7, lakini chanzo chake ni kwamba kwenye kabla hajaenda kwenye kusudi lake ambalo Mungu alimuumbia duniani na kuandika hizo nyaraka zote, kabla hajaenda, ni kwamba kilichotokea ni kwamba Sauli alikuwa akiwakuta watu wanaosema tumeokoka, alikuwa anawapiga na kuwaua. Ndo huyo huyo Paulo. Kwa nini? Shetani alikuwa amezungusha au amempotezea lile kusudi ambalo Mungu alimkusudia. Asante Mungu, ambapo ikafika miaka kadhaa tayari akaingia kwenye kusudi ambalo ametembea nalo mpaka kufa. Kwa hiyo uwe na uhakika kama huwezi kujua kusudi la kwako, ni kwamba Kuna vitu hutavifikia kwa kuwa Mungu hakuna anayemleta duniani, ndani yake hakuna kusudi lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa. Umewafikiri kila siku naamkia unakunywa pombe, kila siku unalewa, kila siku vilabuni, kila siku wewe ni kuwanga, ni mchawi, kila siku mazingira yako ni mabaya, hayawezi kwenda. Ni kwamba hiyo ni aina tu ya shetani kuvuruga kusudi ambalo Mungu amekukusudia kwako. Kwa hiyo ukivaa hivyo, ni kwamba hata Paulo alikuwa anaenda kanisani, ila alikuwa anakataa kuokoka, ambaye aliitwa Sauli. Alikuwa anakataa, alikuwa anaenda kanisani, lakini akisikia mtu anasema nimeokoka, ndiye alikuwa anapewa barua na maskofu, alikuwa anapewa barua na wakuu wa makuhani kwamba kakamateni hao, na walikuwa wanakamatwa. Umefikiri hadi makuu wa makuhani na wao waliingia kwenye mtandao. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini usipojua hiki kitu lazima kikutese. Na ndio maana mwingine unaweza ukawa unatumika kanisani au unatumika kwenye utumishi wako, lakini hakusudi, kwa sababu kusudi linategemea namna ambavyo ulivyo na namna ambavyo unahitaji kutembea, kwa kuwa kusudi linataka litimize kila ambacho Mungu alikukuletea hapa duniani. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeletwa hapa duniani halipo kusudi. Kwa hiyo kama halipo kusudi, uwe na uhakika ni kwamba ndani yako unahitaji kucheki, kwa sababu kazi ya wachawi, kazi ya shetani ni kuvuruga kusudi lako. Kwa hiyo akishavuruga kusudi lako, ni kwamba ndani yako huwezi, hakuna kitu kitakachoendelea. Mwingine hawezi kunielewa. Umefikiri Mwanzo 1 ule mstari wa 26 na 27. Mwanzo 1 ule mstari wa 26 na 27. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Huyo ni Mungu, ndiyo kusudi anamleta mwanadamu aje duniani. Lakini 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unacheki namna ambavyo ilivyo, ni kwamba cheki alichoweka kwenye 26 hapo, anamwekea mwanadamu akamuumba mtu. Cheki alichokifanya, anasema na tumfanye kwa mfano wetu. Lakini kusudi lake Mungu, kile alichomuumbia mwanadamu, unaona anasema akatawale ndege, akatawale samaki, akatawale wanyama watambaao, ina maana wanyama wote wanaotambaa, lakini na nchi pia, na chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Anasema huyo ndio Mungu anamuumba mtu kwa mfano wao. Alafu anasema akatawale samaki, akatawale na vyenye kutambaa, akatawale na ndege, mpaka na nchi akatawale. Kwa hiyo uwe na uhakika, unahitaji kufikiri kama mwanadamu, unahitaji kama kufikiri kama mtumishi wa Mungu, kwa kuwa hivi ndivyo alivyotupa tukavitawale. Lakini ghafla unajishangaa, umefikiri, unajishangaa. Ina maana hivi vitu ambavyo amesema ukavitawale, alafu ghafla unakuta ni mtumishi, alafu unakutana navyo sikukuu ya Christmas. Kwa nini? Umeondoka kwenye kusudi. Kwa nini? Huwezi kula samaki, unakuta zinauzwa 30,000, 20,000. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa tukazitawale. Ghafla huwezi kula. Kwa nini? Kwa sababu umetoka kwenye kusudi. Kwa hiyo ukitoka kwenye kusudi ni kwamba hiki kitu hauwezi kukipata, kwa kuwa kazi ya shetani ni kukuvuruga ili usipate hilo kusudi.
Ambalo Mungu alimekuumbia hapa duniani ili uweze kuishi namna hivyo. Amesema ukatawale mpaka na nchi. Kwa hiyo ghafla unajishangaa hata tu kwenye kutawala kwenye nchi huna. Mwingine hawezi kuelewa. Unajua, usome vizuri Biblia jinsi inavyoeleza. 27 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Kwa maana hiyo ni kwamba ndani yake aliumba mwanaume na mwanamke ili mkaweze kutawala. Kwa hiyo ndani yako kama huwezi kutawala, ni kwamba hakiwezi kukupa matokeo. Kama huwezi kuzitawala samaki, kama huwezi kuzitawala vinavyotambaa, kama huwezi kutawala vyote ambavyo anasema vilivyoko ndani ya nchi, ni kwamba ndani yako ni kwamba kilichopungua au kilichoenda kinyume na kwako ni kwamba hujakaa kwenye kusudi. Kwa hiyo kukaa kwenye kusudi unahitaji kujua hiki ni haki yangu, hiki ni haki yangu. Lakini kama hujakaa kwenye kusudi, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kuvitawala hivi vitu. Kwa hiyo kama hawezi kuvitawala hivi vitu, ni kwamba ndani yake ameondoka kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa. Mwanzo 3 ule mstari wa 9. Mwanzo 3 ule mstari wa 9. Mwanadamu ambaye ni Adamu akaamua kuondoka kwenye kusudi. Cheki alichokipata. Neno la Mungu linasema Mwanzo 3 ule, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Sio kwamba Adamu alikuwa haonekani, alikuwa anaonekana. Si kwamba Adamu alikuwa labda amejificha juu ya chini ya maji, alikuwa anaonekana. Lakini Mungu anavyomuuliza Adamu, anamwambia uko wapi? Ni kwamba anachomuuliza ni kwamba ili kiweze kumletea matokeo, ili kiweze kumletea kile ambacho Mungu alimkusudia. Kwa kuwa anamuuliza Adamu uko wapi? Kwa nini? Adamu ametoka kwenye kusudi. Kwa hiyo akitoka kwenye kusudi, ukisoma hapo 9 na 10 na 11 utacheki jinsi ambavyo Adamu anavyojitetea. Mara anasema ni mke wangu, ndio maana nimeamua nimejificha. Mara anasema sijui nilikula matunda. Kwa nini? Kwa sababu lengo sio chochote, lakini katoka kwenye kusudi. Kwa hiyo ukitoka kwenye kusudi, Adamu alipata shida, lakini Mungu ni wa huruma, alafu akaamua kumrudisha kwenye kusudi. Ukisoma Mwanzo 3:21, akaamua kumshonea ngozi, akaamua kumrudisha kwenye mfumo ambao ameupoteza. Umefikiri watu wangapi wapo alafu hawaelewi walishapoteza kwenye kusudi? Na ukipoteza kwenye kusudi, kwa sababu hukujileta wewe duniani, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuleta duniani. Kwa hiyo kama Mungu ndiye aliyekuleta duniani, umefikiri sasa umetoka kwenye kile alichokuletea duniani. Cheki maisha utakayoenda nayo yatakuwa ni maisha ya kuunga ambayo huna namna ambavyo unaweza kwenda. Kwa nini? Kwa sababu unatembea kwa location ya kukisia. Ukishatembea kwenye location ya kukisia, uwe na uhakika una maisha magumu, huwezi kwenda. Kama iko hivyo, ni kwamba unahitaji kucheki sana namna ambavyo ilivyo. Mungu anamuuliza Adamu wakiwa na mke wake, anamuuliza Adamu, uko wapi? Kwa nini Adamu amepoteza kusudi? Adamu amekosea, amekosea kile ambacho Mungu alichomletea kuja duniani na kukaa kwenye bustani ambayo ni bustani ambayo ilikuwa inapendeza. Cheki Adamu alivyopoteza, na alipoteza vitu vingi. Unafikiri alivyopoteza ile kusudi? Cheki kitu kilichotokea. Kitu kilichotokea ni kwamba nyoka ambaye alienda kuwadanganya alibaki kwenye bustani, lakini Adamu aliondolewa kwenye bustani, na Mungu akaamua kuweka makerubi, akaamua kuweka mapanga ya moto ambayo yakawa yanacheza mle, hayataki mtu yoyote kuja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Jua hicho kitu ni kwamba kitakupa matokeo, lakini usipojua hicho kitu ni kwamba unahitaji kufahamu. Lakini cheki namna ambavyo ulivyo wewe, ambaye saa nyingine ulikuwa umeokoka alafu ukaamua kuliacha kusudi, alafu ghafla una maisha ambayo ni mabaya, unahitaji kurudi kwa Mungu uweze kutengeneza, urudi kwa Mungu. Wewe ambaye hata hujawahi kuokoka, lakini Mungu ndani yako ana kusudi na wewe. Mungu ndani yako ana kusudi ambalo alikuumbia uje duniani. Kwa lile kusudi, kama huwezi kumpa Yesu maisha, ni kwamba huwezi kuliishi lile kusudi. Kwa hiyo kama huwezi kuliishi, ni kwamba ndani yako una mazingira ambayo si mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cheki ambacho kinachoendelea Warumi 1 ule mstari wa kwanza. 1 ule mstari wa kwanza. Cheki neno la Mungu linasema, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ahubiri injili ya Mungu. 2 inasema ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa vinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Paulo nimesema alikuwa anafanya kazi ya kupambana na waliokoka, wakati Biblia inasema yeye alikuwa ametengwa tangu tumboni mwa mama yake. Ni watu ambao unahitaji kujua namna ambavyo ilivyo, lakini maisha yao walivyoishi, wameishi maisha ambayo yalikuwa sio mazuri sana. Paulo alikuwa amesoma sana, lakini hakikumsaidia ile elimu yake ya kusoma. Aliamua kuielekeza, akapewa na makuhani kwa ajili ya kukamata waliokoka. Kwa hiyo cheki ambacho kilichotokea ni kwamba kilikuwa hali si nzuri sana, na Paulo alikuwa anatumwa tu na barua anaandikiwa na makuhani, nenda kakamate wanaosema tumeokoka, nenda kauwe wanaosema tumeokoka. Cheki kitu ambacho alichokikuta Yesu alivyo, Mungu ambaye ni Yesu alivyoona mazingira ya Paulo yamezidi, lakini ndani yake Paulo ni kwamba yuko vizuri kabisa, lakini kuna kitu ambacho adui ameweka ndani yake ambacho si kusudi la Mungu. Kwa hiyo Yesu ambaye mwana wa Mungu aliamua kumpiga Paulo ngwara, akampiga na akaanguka na akapoteza fahamu siku kadhaa na macho hayaoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anaenda kuwakamata wale ambao wameokoka, akapigwa ngwara. Cheki alichosema, akasema, nani wewe Bwana? Kwa nini? Kwa sababu aliyempiga ngwara alikuwa ni Yesu. Anamuuliza, ni nani wewe Bwana? Kwa hiyo ikabidi imlazimu Paulo kumpeleka kwa mtumishi ili aweze kuombewa, na akaweza kuombewa, na ghafla ndipo akaingia. Ndio huyu Paulo ambaye ameandika nyaraka 7 ambazo za misisitizo, namna ambavyo anaona ni kama muda wa kufanya kazi ni kama mchache, ni kama muda wote aliofanya. Na ndio maana unakuta anaeleza Paulo, anasema ninaona vyote vya nyuma vile ni kama mavi. Kwa nini? Kwa sababu ni vile alivyokuwa anafanya, lakini ambavyo si kusudi la Mungu. Kwa hiyo unaona Paulo akipata shida sana kwa kuwa mazingira yake yalikuwa si mema sana. Kwa hiyo ndipo akaingia kwenye mfumo ghafla, kwa muda aliokaa kwenye utumishi wake, ndiyo akaandika nyaraka 7 ambazo tunazisoma, nyaraka 7 ambazo tunazisoma kwenye Biblia. Kwa unahitaji kujua kusudi lako ni nini. Ndipo Paulo akaingia kwenye kusudi, akaingia kwenye kile ambacho Mungu amemkusudia katikati ya kukaa, namna ambavyo anahitaji kutembea, namna ambavyo anahitaji kuenenda, ili Mungu aweze kutimiza kile ambacho alichoweka kusudi kwake. Kwa sababu Mungu hakukuumba wewe hapo, hata kama unavuta bangi, hata kama unakunywa pombe, unalala kilabuni, hata kama mazingira yako ni magumu, wewe ni tapeli, hata kama wewe ni mganga, lakini Mungu kuna kitu chake alichokuumbia.
Lakini masharti yake ni kwamba unahitaji kubadilika kuja kwa Mungu, unahitaji kuokoka, ndipo ambapo unaweza ukapata yale matokeo yake ambayo unaweza ukapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa, lakini unahitaji kujua hiki kitu. Usipojua hiki kitu kitakutesa. Umefikiri umepewa, mwingine umepewa hela nyingi, umepewa kwa kuwa hizo fedha hazipo kwenye kusudi. Cheki ambacho unakuta mtu anaanza kutembea nao sigero. Kwa nini? Kwa sababu zile fedha zitakupa kusudi la kile ambacho namna jinsi ambavyo aliyekupa au aliyekusaidia ndiye ambaye atakayekupa na matumizi. Kwa nini? Kwa sababu huelewi kusudi. Lakini ukikaa kwenye kusudi utajua namna ambavyo ilivyo, namna ambavyo unahitaji kutembea na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unajua kusudi. Lakini usipojua kusudi ni kwamba ndani yako lazima upate shida, lazima uwe na mazingira ambayo ni magumu, kwa kuwa yanategemea namna ambavyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri kwamba okay, umekaa kwenye utumishi wako. Saa nyingine namna ambavyo unakaa kwenye utumishi halafu mambo hayaendi, halafu unaona ni kama kawaida. Uliza kwa Mungu, kusudi langu Mungu kunileta hapa duniani ninahitaji niweje? Kusudi langu Mungu nahitaji ningekuwa wapi? Umefikiri watu wengine hawaelewi. Unaweza ukaona umekaa, umelala usingizi, alafu naota ndoto unahubiri. Saa nyingine uwanja mzima unahubiri kwenye Biblia, unahubiri kwenye ndoto. Mungu anajaribu kukuambia kile ambacho alichoweka kusudi kwake, lakini unajishangaa hujaokoka, lakini unahubiri kiwanja cha mpira, unahubiri Injili, na saa nyingine na watu naombea, watu wanaokoka, alafu wewe unajishangaa hujaokoka, na saa nyingine umeokoka lakini hujawahi kufanya hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuambia ile kusudi aliyokuumbia. Mwingine haelewi. Unaweza kuona unaota ndoto na duka kubwa, alafu unaendelea kuuza, wateja wako bize, unauza, unauza, alafu wewe hujui. Alafu kumbe Mungu anakuambia lile kusudi ambalo alilokuumbia ambavyo ungekuwa, lakini unacheki matokeo yako unakuta huna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama huna kitu, ni kwamba Mungu anakuambia kile ambacho kusudi langu ambalo naloliona hapo ni kwamba ndivyo ungekuwa, lakini unajishangaa, unaamka huna hata 1000, huna hata 2000, huna. Kwa nini? Umetoka kwenye kusudi. Mungu anakuambia kile ambacho kwako kingekuwa kinatembea. Mwingine haelewi. Unaweza ukaona unatembelea gari nzuri kabisa, gari nzuri vye au magari ambayo yani safi kabisa. Mungu anakuambia ungekaa kwenye kusudi langu, ni kwamba ndani yangu, ina maana ungekuwa una gari hili, ungekuwa una usafiri huu, ungekuwa maisha yako yako hivi, lakini kwa kuwa hujakaa kwenye kusudi, lakini ujue matokeo yangu au ujue vile ambavyo nilivyokuumbia kwenye kusudi langu, ni kwamba ungekuwa unaendesha au unaona unaendeshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kufahamu na kujua, mtumishi wa Mungu. Na wewe ambaye hujaokoka, mwingine anasema mpaka labda wanaoota ndoto ndio waliookoka ndio wanaoota ndoto. Yoyote ndoto inakuja kwa yoyote. Ndoto ni picha ya rohoni. Ni kwamba shida yake ni kwamba ni kwenye kuifafanua, ni kwamba mpaka tokee mtu aliyeokoka. Mwingine haelewi, Farao aliota ndoto alikuwa hajaokoka, lakini aliota ndoto ambazo ilimlazimu miaka 14, miaka 7 waingie kwenye shibe, miaka 7 waingie kwenye shida, alafu akavuna. Lakini ilimlazimu Yusufu wamtoe gerezani ili aweze kufafanua ile ndoto, kwa kuwa ndilo lilikuwa kusudi la kwake Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwingine unasema namna gani? Alafu Danieli, wakati mfalme ameota ndoto, wakati mfalme amekaa anaona kuna vitu vinaandikwa mane mane, tekeli, sijui nini, lakini cheki ambacho alichokifanya, walilazimu wakina Danieli waende wazifafanue zile ndoto. Kwa nini? Kwa sababu aliota ndoto alafu alisahau. Ndoto ambazo ziko sawa, lakini amesahau alafu hajaokoka. Cheki ambacho kilichotokea ni kwamba hawezi kufanya kusudi. Kwa hiyo ili mlazimu wakina Danieli warudi kwenye matokeo ya kukaa kwamba mfalme, usiwe na hasira, sisi tutarudi, tutamuuliza Mungu alafu tutakupa matokeo ya hiyo ndoto uliyoota na maana yake. Na wakampa. Kwa nini? Hajakaa kwenye kusudi, lakini Danieli walikuwa wamekaa kwenye kusudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Cheki kinachoendelea Yeremia. Yeremia 4, Yeremia 1 ule mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba ati nalikutakasa. Kwa hiyo ni kwamba Yeremia kitu ambacho alikuwa anatembea nacho ni kwamba Mungu, Yeremia na miaka 12 anamwambia Mungu, anamwambia unahitaji kuingia kwenye kazi yangu, kwenye kusudi nililokuumbia. Yeremia anambishia Mungu, anasema hapana, sihitaji kuingia kwa sababu mimi ni mtoto mdogo. Alafu ndipo Mungu anasema kusudi langu mimi Yeremia kukuumba ni kwamba nalikutakasa kutoka tumboni, alafu nalikujua kuwa wewe utakuwa ni nabii, ni mtumishi wa mataifa. Kwa hiyo Yeremia ana miaka 12 anaambiwa hizo habari na Mungu. Kwa hiyo unahitaji kujua nini kusudi lako ambalo Mungu ameliumbia kwako, nini kusudi lako wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV alilokuumbia hapa duniani, ili uweze kuiliishi hilo, kwa kuwa ukiliishi hilo ndilo ambalo litakupa matokeo ya kulitimiza ambalo Mungu amekukusudia. Lakini nje ya hapo uwe na uhakika huwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kuelewa. Unaweza ukawa umelala ndoto alafu unaumwa, alafu naamka asubuhi unaumwa. Kwa nini? Kwa sababu vitu hivyo vinaanzia rohoni ndipo vinakuja mwilini. Kwa hiyo ukijua hicho kitu unahitaji kucheki na kufahamu. Kwa hiyo wewe ukiwa mtumishi unahitaji kucheki namna ambavyo Mungu anakupa namna ya kuenenda, kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nusu saa tu hapa, ndio maana tunataka kufahamu zaidi. Tunataja namba zetu, namba yangu mimi Yeremia Mwaigaga, ili kwamba unaweza ukapata muda wa kuandika message, lakini pia unapata muda wa kupiga ili uelewe zaidi, inakuwa ni njema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa ajili ya saa hii Bwana ambayo umeachilia kwetu. Tunakupenda Jehova, ndio maana kwako tunasema ndio. Hatuwezi kwenda nje na kusudi lako Baba, tusaidie namna ambavyo unahitaji kutupitisha kwenye kusudi lako. O mwaminifu uliye Baba, uliye tumaini letu, mfalme mwema, mwokozi wetu, Bwana wa majeshi, Simba kabila la Yuda, uliye baba yetu. Baba, nawaleta wasikilizaji wangu mikononi mwako, wawezeshe Baba katikati ya kutembea kwenye kusudi lako. Baba, wawezeshe watazamaji wangu wa Ebeneza TV Baba, ili waweze kutembea kwenye kusudi lako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, ninalibariki na kulitukuza jina lako Pokea heshima, adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, achilia uweza wako wa kusudi katikati ya kila mmoja mmoja, ili Baba aweze kwenda sawasawa na jinsi ambavyo Baba umemkusudia kumleta hapa duniani. Baba, nakuhitaji Roho Mtakatifu. Baba, saidia kila mmoja mmoja, ili Baba ambaye hajaenda kanisani Baba aweze kuokoka. Neema yako Baba ingie ndani yao, ili Bwana aweze kukujua, ili watembee kwenye kusudi lako. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Wewe ni Mungu mwenye uweza yote. Kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.